Bana Kiduku, mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawaida mzee baba.
Kama kawaida namba ndio.
Fresh, bana mimi naitwa Deus, nimekupigia simu kuhusiana na issue ambayo umeiposti hapa muda si mrefu kupitia ukurasa wako wa Instagram ambapo umeambatanisha picha yako na video ya Hassan Mwakinyo ukiandika kwamba analilia Milioni 10 za mama. Kwa nini umeposti Mwakinyo? Pengine ulikusudia kitu gani kuposti video ile?
Kwa sababu mimi nimeona ni kitu cha ajabu kwa sababu kuna mapromota tayari yashatokea hapo nyuma. Wakafika Milioni 250, Milioni 250 kila mtu.
Na.
Na ukitokea kashinda na kwa Milioni 100, kwa hiyo yani mshindi atakuwa na Milioni 350. Yeye akaringa kwa ajili ya kupata game akasema anataka B. B nani atakupa? Kwa sasa shangaa akakataa Milioni 300, Milioni 250, leo anakuja kuingia Milioni 10 ya mama. Umeona? Kwa hiyo ndio maana unaona kama ananichanganya, unaona bwana ndugu yetu vipi?
Kwa hiyo umepatwa na mshangao kwa nini alilia Milioni 10 ya mama wakati kuna Milioni 100 alikataa before?
Milioni 250.
Milioni 250.
Maana kaikataa hapo na ile Milioni 10 ya mama. Lakini yote anakataa kwa sababu yeye kama yeye hataki kunaniliu. Hataki yani kupoteza. Ndio maana yeye ana mabondi yake special anachagua. Na Watanzania kwa sababu ndo kama hivyo, wakiona mtu kashinda ila hajui mtu kashinda kwa mazingira gani, bondia gani. Watu mtu kapigana kashinda basi.
Juzi ameshinda, juzi kati ameshinda kwa KO dhidi ya Daniel Lotrey. Pengine inachagizwa na hiki ama
Ni kweli. Na
juzi nasema kashinda dhidi ya James Lotrey kwa KO.
ndio. Na ndio na hata si sio wewe, hata sisi mabondia kama mpigie bondia yote hata Dula au Mfaume nani atakwambia, au Ibrahim Kasi au bwana bondia upiga naye ndugu yetu bwana vipi kwa kushinda vile, atakwambia ukweli.
Yeah, pengine wewe umeona kitu gani kwenye pambano lile?
Si hata kutoka kuangalia siwezi kuweza kuliangalia kwa sababu nilivyomwangalia tu jamaa boxing yake na yeye mwenyewe performance yake nilijua tu ni kama kaida yake, maana yeye waga mtu ambaye anaenda shamba, tuseme anapoenda mtu anaenda sokoni anaangalia ndizi imeiva, kama imeiva anachukua, kama haijaiva anaona huu muogo anauacha. Ili mradi hataki kupoteza CV yake, aonekana anashinda shinda na rekodi.
Ko una wasiwasi na pambano lake na mpinzani wake?
Sio na wasiwasi naye, mpinzani hamna kitu.
Kwa nini?
Na ndio maana mimi nilishasemaga tangia miaka ya nyuma iliyopita, ninasema huyu ataongea tu ila kukubali ni ngumu. Kwa sababu namjua ni muoga, sawa, na hapendi kazi ngumu.
Hapendi?
Hapendi kazi ngumu. Na yeye mwenyewe anajua kabisa Twaha ni mgumu. Na ndio maana hata mara kwanza nilipopoteza pambano la Semale alisema sio kwamba bondia kimshinda Twaha basi mabondia wote hatumwezi. Na mimi nasema kwamba mimi bondia nikimshindwa mimi hakuna atakayemweza. Na yule pale naambia hivi leo kesho kamtaka Semale huyu hapa anakimbia kimbia tu. Yaani ni mtu ambaye ni mtu wa kuchagua chagua mapambano.
Umekuwa ukimtaka sana kupambana naye kwenye ulingo, pengine process imefikia wapi? Kwa sababu mara mwisho alitokea promoter kaweka pesa mezani, lakini pambano halikutimia.
Na hapo mimi ndio nilipoachana naye kwenye kukimbia kule. Yaani nimeona kumbe mwisho siku kila siku ni mambo ya mitambo, mitambo, mitambo. Ikafika kipindi hata yeye mwenyewe akaanza baada nilivyorudi ile fight nikaja kacheza chini ya kiwango sana na pambano moja nilicheza na Mganda. Nilicheza chini ya kiwango sana kwa hiyo hapa tu tayari hamna cha bendera chuma, ni akasema bendera puto sijui nini puto. Akatangaza kunitaka. Umeona wewe sasa bwana ndo nakutaka. Yaani akasema anataka. Nikamwambia mimi I'm ready.
Uko tayari?
Mwisho wa siku kusikia mambo niko tayari, kaingia tena mitini. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda, yani sijui nisemaje kiufupi, yani sio mpiganaji kwa sasa hivi. Sasa hivi ni mtu ambaye anatengeneza rekodi yake na achagua mabondia. Na mimi nimemwambia kabisa hii dabi, wewe dabi tangia wewe aanze boxing aje kucheza dabi nzito. Hii ndio dabi, yani kukutana na dabi ndio dabi. Na mimi nishakwambia mimi bingwa wa dabi, nicheza dabi sana.
Bana Kiduku.
Juzi kwenye ajali pale Kariakoo alitokea kutoa mchango wake pale kwa namna moja ama nyingine ya kusaidia namna ya uokozi watu ambao walikuwa wamekwama pale kwenye vifusi Kariakoo. Pengine wewe hatukukuona pale na ni upo katika miongoni mwa watu ambao ni wapambanaji wazuri na watu ambao mnafanya sana mazoezi. Pengine hatujakuona pale.
Mimi sipo Dar es Salaam, mimi niko Morogoro.
Okay.
Hilo the first, na pia kikubwa sisi tuliomba Mungu. Tuliomba Mungu watu, unaweza mtu ukawa pale alafu mwisho siku hujafanya chochote. Kikubwa sisi tumemtanguliza Mungu kuombea dua ndugu zetu ambao wamepata ajali au wengine kama bado wapo chini huko, Mungu awafanyie pesi wapate kutolewa salama. Hilo mimi ndio jambo kubwa.
Pengine pambano lako na Mwakinyo tulitegemee ama haliwezekani mpaka dakika hii?
Mwe miausho mtoto ile papai gazae kuchonga hakuna hizo kukubali. Sio hoja kukubali mwaka gani? Miausho mtoto.
Lakini wewe unamtaka.
Yule mtoto miausho.
Asante sana wa Kiduku.
Sheria.
Poa.